Chapter number 4. This is one of the greatest message you need to hear. Now it has a practical attached to it. Can we read? Nebuchadnezzar, the king of who? Now, let me read, let me pronounce like my father, Nebuchadnezzar. That was my father. He was a British man. Nebuchadnezzar the king, unto all people, nations, and what? And languages that dwell in all the earth. Peace be multiplied unto you. God is using this book of Daniel and Nebuchadnezzar to tell you the end of the world. Amen?
Yes.
The end of the world, the message of the end of the world began with Daniel. And I am not speaking about the message about the end of the world, but ninawaelezea tu exactly what is happening. Nebuchadnezzar alikuwa amerule Iraq, the Iraq today. Unajua the Iraq today?
Yeah.
Saddam Hussein.
Yes.
Yes. Ukienda utaona ile nyumba Nebuchadnezzar alikuwa amejenga, the ruins are still there. Na Saddam Hussein akaenda the photocopy ama the what? The portrait. Akajenga exactly. Na mnajua the Desert Storm, of course. Mnajua Americans wakienda ku overthrow Saddam Hussein. That is the Iraq, that is the place of Nebuchadnezzar. Now Nebuchadnezzar is writing now to the people, nations, and languages that dwell in all the earth. What is the message?
Peace.
I thought it what? Oh, the message amewaambia peace, of course, which there is no peace, isn't it? Peace be multiplied unto you. And from there, there was no peace up to today to the nations. Number two, anasema, I thought it good to do what? To show the signs and the wonders that the eye God has done what? Wrought towards me. He was the superpower that time. There were superpowers that time, but Babylon, which is now Iraq, it was a superpower. It had ruled the whole earth. He commanded the whole earth. He had whatever it takes to rule the earth. So he is telling you how much wonders the Lord has done unto you, because he is acknowledging God. Praise the Lord.
Amen.
It is so good when a king acknowledges what? God, and they are very few. Number three, how great are his signs? Is it acknowledgement?
Yes.
Is it praise?
Yes.
A king praising another king of kings. And how mighty are his wonders? I like this. His kingdom is what? And the everlasting kingdom. Those are my words anytime I worship the Lord. And his dominion is from what? Generation to generation. My friends, my people, is God the one ruling?
Yes.
Si muniambie.
Yes.
Does he rule?
Yes.
Is he now the one who is ruling everywhere?
Yes.
Does he control everything?
Yes.
Does he raise kings and he remove kings according to the word?
Yes. Yes.
Then give him the club. He is in total control. Wacha niilete closer to you, amen?
Nebuchadnezzar, immediately after he read, after he is writing this to the world, for how God has blessed him, immediately madness ikafanya nini? Ikamuingia. Na sio madness, sikiza, anaenda kwa ile nyumba alikuwa amejenga, na akasimama hivi akiangalia dunia, na pride ikafanya nini? Hii nyumba yao ilikuwa, shida yao ilikuwa ni pride. Saa hii alikuwa humble akiandika hizi, kwa maana alikuwa ana acknowledge what God has done to him. Boom, madness ikamuingia. Anapanda juu na anaanza kuona the kingdom of Babylon and how strong he is, and that he is the superpower that time. Na akiwa pale akaanza kuongea, is this not the Babylon that I have built? And is it not by my own power? I mean, akiendelea kuongea, akiendelea kuongea, akiendelea kuongea, and sauti ikatoka from the King of Kings. Today, no matter how powerful you are and how brilliant you are and the palace you have built ambayo iko kwa hewa, kwa sky, kuna mmoja ana rule.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na leo utatolewa na watakutoa from your palace, state house, whatever you can call. Na maandiko yanasema ya kwamba immediately kukaja watu wakamvua nguo za kingship, wakatoa ile nini ya king, the sword and everything, na akakuwa driven to the forest or to the jungles, na bila nguo, na utakaa kule 7 seasons. Na kweli akakaa. Kuna mtu alikuwa amechora hiyo picha. Wangapi waliwahi kuona Nebukadnezar na makucha na anakaa kama mnyama na ndevu zimemea mpaka huko? 7 seasons zikapita, iwe ni jua iwe ni mvua, ako nje kule kama mnyama na anakula nyasi kama mnyama. Ndio ujue. And you know what? Finally after 7 seasons, the Bible says, na akili yake ikafanya nini? Ikamrudia. Hebu nikwambie, ka memory card ya akili yako ni Mungu ako nayo. Anaweza kuchomoa. Believe me. Na akichomoa utafanya madness ambao hujawahi kuona. The guy ambaye alikuwa so powerful now ameanza kwenda kukula nini kama mnyama. Na wakati kagadget alirudishiwa, kakawekwa na akarudi mwanadamu tena. Na akarudishwa kwa kingdom tena. Do you know what he said?
Yeah. Praise and extol and honor the King.
Yes, Charles, hebu soma hapo.
Verse 37.
Yeah, that's 7.
Now I, King Nebuchadnezzar, praise
I, King Nebuchadnezzar,
and extol and honor the King of heaven.
praise and honor the King of heaven.
All whose works are truth,
All his works are what? Truth.
and his ways judgment.
And his ways, judgment.
Judgment.
Oh my goodness.
And those that walk in pride he is able to abase.
And those who walk in pride is able to do what?
Humble.
To humble. Please, generation, my people, I love you. Do you know the pride is rising? That is one of the indication. You know that God is coming and Jesus is coming. When pride, when everybody feels the number one and when the number two, when everybody wants his way, and then hata ukiambiwa usikii, stubborn, I mean you want to become, and then now everywhere people are saying, believing in yourself, hallelujah. You are in God yourself, you can recalculate yourself. Unaweza kuongea, unaweza kufanya mambo yourself. Ilianza na Oprah. New Age. Everybody pride. But Nebuchadnezzar, wakati alirudishiwa ka gadget, alimsifu Mungu. Amen.
All your life, as madness comes, no, at the end, before you sleep, acknowledge there is him who rules. Now, if God can do this to kings, to us who are not kings, we should be more humble. Because God can crush you and make you nothing. Amen. Amen. For those that rise themselves with the pride, he does what? For King God gives grace to what? To the humble. For God resists the proud. He brought him down. Na akaanza ku acknowledge Mungu. Na akaanza kuambia Mungu watu katika Babylon how God is. And akiendelea, madness ikaingia tena. Second time. Na akasema ya kwamba now alikuwa ameanza, akaacha Mungu, akaweka statue yake. Inaitwa nini? Idol. Kaanza idol worship na akaitekeleza, na akaanza kuita the whole Babylon, lazima mtakuja kuabudu sanamu yangu. Yeah, madness ikaingia tena. Do not ever think, please my people, eti kwamba unaona kile kitu iko sawa. Madness inaweza kukuingia mpaka ugeuke kuwa kitu kingine. Madness ndio hii imeanza tena. Akaanza na ikaanza kutangazwa, siku fulani dunia yote, Babylon yote itaabudu sanamu yangu, na watu wakaitwa wakakuja, na kile mkaambiwa, mkisikia music na tarumbeta na everything, kile mtu ambaye ako Babylon atafanya namna gani? Atabow to that statue nimeweka. Amen. And worship that statue. At that time, kuna mateka walikuwa wametolewa Israel. Of course, unajua the 70 years walikaa Babylon, akina Daniel, Shadrach, Meshach and Abednego. Lakini Shadrach, Meshach and Abednego trial yao ikawa wa kwanza. Na trial yao wakati walikuwa selected to come to the king, Daniel, maandiko yanasema ya kwamba he distinguished himself. But Shadrach and Meshach and Abednego wakakula kama wale wengine. Trial yao ikaja kwa mara ya kwanza. Amen. Haya. Sasa Shadrach, Meshach and Abednego, Daniel hakuwa wakati sasa statue inakuwa kuabudiwa, lakini sasa wote, na unajua at any one time kuna maspies wanakuspy. Amen. Every other time kuna watu lazima wanakuangalia. Alafu ikakuja time nao kuabudu, wakasikia nyimbo, wakasikia music, wakasikia tarumbeta na wakasikia every kind of nini. And then watu wote bwana, kama Waislamu, wow, wakaanguka. Kuangalia wanakuta Shadrach, Meshach and Abednego, they are standing kidede. Oh, ikasemekana let us try the second time. The second time music and watu wote nini? Kuangalia Shadrach, Meshach and Abednego wamesimama, hawajaanguka. Hello? Let us try the third time. I can try the third time. And the guys, they knew their God.
Amen.
No wonder Daniel says, they that know their God, they shall be what? Strong. And they shall do exploit. My brethren, check the way it is happening all in Kenya. Days are coming. You who have God, you must distinguish yourself. But wacha niongee na a small tone. Tukianza hii huduma tulikuwa tunakaa fasting. Tumefast 40 days like kama mchezo. Hiyo ndio ilikuwa inatukipa.
But not you guys. One week ilikuwa ni kama kuswaga tu mswaki. And I can show you my sister Jane, I can show you Jambi, I can show you watu wale walikuwa wameweka foundation kwa Mungu. This is your time. This is your moment. Unaweza kuwa hautafunga 40 days, but unaweza. Unaweza kuwa hautafunga 30, 10, and seek God. Because the moments that are coming, my people, it will need God. Huwezi kuwa ya kwamba ni mfalme amesema mwabudu, na unajua walikuwa wanajua ule ambaye hataabudu kuna tanuri ya moto, na ilikuwa actually wakati walionekana iliwekwa mara 7 ili kuwa funzo kwa wengine. Na these three boys, as we call them, they knew the consequences of not worshiping the statue. Probably right now, it is not a designated statue, but the statues that are there today are occupying us, that we can't go to God. They are evident in your life. And you can point out and niambie, Bishop, hii ndio kikwazo cha maisha yangu, kutokumtafuta Mungu, kutokwenda kuomba, kutokwenda kunini my destiny. Na ninaiacha tu inakaa. Everybody has a statue that is standing there without you knowing the tanuri ya moto. The guys walisimama na watu wakatoka pale mara moja, wakamwenda kumuuliza mfalme, ishi milele, si ulisema yule ambaye hataabudu ni nini itatendeka? Akasema ndio. Hapa kuna Hebrew boys, they are refugees and they don't want to obey the king. What should they be done? Of course, moto ilikuwa pale. Akamwambia, go and bring them. Wakaletwa hao boys watatu. Wakaulizwa, is it true kwamba hamukuinama? Akamwambia, mfalme ishi milele. Hata kama Mungu wetu atatuokoa na hii tanuri ya moto 7 times, we will never bow.
Amen.
Lazima uwe na dynasty from somewhere else for you to be able to say that. Amen. Na unajua kile Mungu alifanyia wengine atafanyia wengine. Believe me. Trial lazima itakuja ili kwamba tukisimama mbele za Mungu, hawa zikawaambie Mungu, hii generation void of God, they don't want anything kuhusu God. Sisi tulikuwa wakati wetu na tulisimama na tukapitia tanuri ya moto. Why are you not trying this generation too? Tusije tukaenda sana. It will come. It might not come ya moto and it might not come to another thing. It has come to other people. We have seen nations being overthrown and the people becoming refugees from everywhere. It is all over. Mpaka UN imefika mahali they cannot cope with the influx of refugees all over the world. It will come, believe me. It will come in its own fashion. Wait for it. Kama utakuwa na Mungu utastahimili. Kama hautakuwa na Mungu utaabudu sanamu. Do you know what? The three boys, mpaka mfalme akakasirika. Akamwambia ni kweli, wafungwe. Wakafungwa watatu. Strong men wako wapi? Wakaitwa. Wote wakashikwa watatu. Maandiko yanasema ya kwamba walitupwa na miali ya moto ya nje ika consume these strong men, na wajamaa wakaanguka kwa moto huku watatu. Na sasa wakaongojea waungue mpaka majivu. Na mfalme mahali alikuwa anakaa alikuwa keen. Mfalme alikuwa keen na alikuwa na copy. Hallelujah.
Amen.
Alikuwa na Huyu Mungu ambaye hawa jamaa wamesema kama ni ule nilimuona atawaokoa. Kwa hivyo mfalme hakusinzia, alikuwa anaangalia. Na akasimama mara moja. Akasema, si tumetupa watoto wajamaa watatu eh?
Bound.
Bound. Ninawaona wakitembea kwa moto. It is not a good story. It is written in the Bible. The God we serve. Amen. Sio Mungu wa kuchezewa. Na pia yeye ni Mungu. Hata kama unapitia nini, God is able to deliver you. Is able. Is able to reverse everything. Is able to do it. He is able kupenya njia mahali hakuna njia. He is able kutoa maji jangwani. It is written here. Mungu anaweza kunyamazisha. Ni majeshi gani? Hata hizi nuclear bombs kwa Mungu ni nothing. Unaweza kwenda kufinya hiyo button ikatae kufungua. When God says a nation will live. Amen. Hata hii Amerika na kiburi yao wanaweza kwenda kwa Iran na Iran kainchi kadogo kawakimbize. Waliwahi kukimbizwa Vietnam. Mungu anaweza kiburi chao kainchi kadogo, kwa maana ni Mungu. Hey, soma vizuri kitabu inaitwa Yom Kippur Israel. Wakati Egypt na all other Arab nations walisema ya kwamba haka kadot tunaenda kukamaliza Israel, na wote wakainuka at the same time. Wakati wa akina Sadat, mnajua Sadat alikuwa president wa Egypt, na wakainuka. Na that wakati wanainuka, wanainuka at the time ya vulnerable ya Israel. Wakati Israel ilikuwa vulnerable na walikuwa kwa holiday, na wakainuka, ndege zao zote zikainuka na vifaru. Na kulikuwako na soldier, one soldier alikuwa anatembea na family yake, mama na watoto wakitembea, akasikia alarms zimeanza kulia na kuangalia, akakuta tumevamiwa. Akakimbia mara moja, akachukua mke na watoto akawaficha, akakimbia kwa barrack, akakuta kwa barracks hakuna nini, ammunition hakuna, ni kifaru kimoja nacho kilikuwa kimepelekwa kwa ajili ya repair. Akasema apewe hiyo. And you know, from one guy he saved Israel.
Amen.
Na wakati akina Sadat na wengine wana withdraw, wakasema ya kwamba Mungu alipigana hiyo vita, sio hii kifaru kimoja. The God we serve, he owns everything. He has power over everybody. I mean, he is in control. Si kama mtu kako pale kama vile tunamportray. He deals with the kings like Nebuchadnezzar. See? Na madness yake. Do you know alisimama akaona watu wanne wanatembea kwa moto freely na waliwatupa wakiwa wamefungwa. Akasema, akaja karibu, akaangalia, akakuta kwamba yes, Shadrach, Meshach and Abednego, lakini mtu wa tatu hana jina. Akasema ya kwamba na mtu wa nne anaonekana ni kama the son of God.
Of God.
Thank God it was Old Testament, but he is seeing the New Testament, the Son of God. Na anamuita vizuri, na akasema ya kwamba akaja hapa karibu, akamwambia Shadrach, Meshach and Abednego, watoto wa Mungu aliye hai, tokeni njoo. Wakaja na mtu wa nne akapotea. Thank God, mtu wa nne bado anakuanga.
Hallelujah.
Hata kwako anakuanga ukimpa nafasi. Bwana asifiwe sana. Mtu wa nne hao, mimi nimemuona mtu wa nne mara nyingi sana. Mtu wa nne tu ako hapo, yeah, wakifikiria umeisha na wamekumaliza, wakacalculate everything na wakapanga kwisha, na wengine wakasema Kimwele kwisha. Mtu wa nne, come on, mtu wa nne Hapa. Every Sunday niko hapa nikiinua hii microphone na kumwabudu like a crazy man. And I am not a crazy man. I look like a stupid. I am not a stupid man. I look like weak. I am not a weak man. Ni mtu wa nne. When it is all said and done and the people think they are it, mtu wa nne shall rise up. Amen. It is not over until says it. Amen.